Shahrullah al-Muharram, mwezi wa Allah ambao ni Muharram, huwa awwalu ashhuri sana alhijriya, ndio mwezi wa mwanzo katika mwaka katika miezi ya Hijria, tarehe ya Kiislamu, ndio mwezi wa mwanzo kabisa huu ambao tulionao. Wa ahadu ashhuri alhurum, na ni mmoja katika miezi mitukufu, allati qala Allahu azza wa jalla fiha, ambao Allah kaizungumza miezi hiyo mitukufu. Akasema Allah kuhusiana na miezi hiyo, inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah idadi yake 12 shahran, ni miezi 12. Yani idadi ya miezi mbele ya kitabu cha Allah iko 12 shahran, iko 12. Inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah 12 shahran, ni miezi 12, ambayo ni mwaka mzima na miezi 12. Na hayo fi kitabillah, ay fi ilmi llah, katika ilmu ya Allah. Fi kitabillah ay fi ilmi llah, katika ilmu ya Allah miezi ni 12. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tokea siku ambayo Allah kaumba mbingu saba na ardhi, idadi ya miezi ni 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna minne ambayo ni mitukufu. Hurum, kwa miezi minne ambayo ni mitukufu, ambayo ni Muharram, Dhulqa'dati, Dhulhijjati wa Muharram, au Muharram wa Dhulqa'da, Muharram, Dhulhijja, Dhulqa'da, au Dhulqa'da wa Dhulhijja. Hii mitatu mutawaliyat, wa Rajab, pamoja na mwezi wa Rajab. Hii ni miezi mitukufu kuliko miezi mingine. Ramadhani haikutajwa kwa sababu ni maarufu, inajulikana utukufu wake. Ramadhani inajulikana utukufu wake, haikutajwa hapa, imetajwa katika hadithi nyingine, imetajwa katika hadithi nyingine. Lakini hapa miezi mitukufu iliyokusudiwa ni hii, na imeitwa miezi mitukufu kwa sababu ni miezi ambayo watu wanaenda kuhiji, kama tutakavyoona kwamba Dhulqaada, Dhulhijja ni miezi ambayo watu wanaenda kuhiji, na Muharram kwamba ni mwezi ambao tayari wako njiani wanarudi. Kwa hivyo Allah kauweka ili wafike kwao kwa salama, wasiguswe. Na kama mnavyofahamu kwamba hija watu walikuwa wanachukua masafa mengi na marefu, tokea wanakwenda kuhiji wanaenda kwa muda mrefu na wanarudi kwa muda mrefu. Ilikuwa hakuna ndege kipindi hicho. Kwa hivyo wanaenda kwa njia ya bahari na wanaenda katika njia kama hizo. Kwa hivyo ni masafa makubwa. Na wengine ambao hakuna bahari katika sehemu zao, basi walikuwa wanaenda kwa wanyama masiku na masiku, wanalala njiani hivyo hivyo. Kwa hivyo ikajaliwa kwamba miezi hii Dhulqaada, Dhulhijja kwamba ni miezi ya kuhiji, na ikajaliwa kwamba Muharram kwamba ni mwezi ambao watu wanarudi katika safari zao ili wafike kwao ikiwa wako amani, na mwezi wa Rajab kwamba ni mwezi ule ambao wanaenda kwa ajili ya kufanya umra na mambo kama hayo. Inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah 12 shahran, kwamba ni miezi 12. Fi kitabillahi, katika ilmu ya Allah, yauma khalaqa as-samawati wal arda, tokea siku ambayo Allah ameumba mbingu saba na ardhi. Minha, katika miezi hiyo 12, arbaatun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini iliyokuwa ya sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo kwa kufanya maasi ya madhambi yanazidishwa zaidi. Waqatilu almushrikina kafa, na nyote piganeni na makafiri. Waqatilu almushrikina kafa, na nyote piganeni na makafiri. Kama yuqatilunakum kafa, kama wao wote wanavyokupigeni vita nyinyi. Kama yuqatilunakum kafa, kama wao wanavyopigana na nyinyi kwa wote, wote wanakupigeni nyinyi. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, Najueni hakika Allah yuko pamoja na wacha Mungu, hakika Allah yuko pamoja na wale wanaomcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Qurtubi rahimahullah, nasema Imam Qurtubi, khassa Allah ta'ala al-ashhura al-hurum, Allah amehusisha miezi hii mitukufu bidhikri, kwa kuitaja, wanaha ani dhulmi fiha tashrifan laha, na akakataza Allah katika miezi hiyo watu wasifanye dhulma kwa ajili ya utukufu katika miezi hiyo. Wa in kana manhiyan anhu fi kulli zaman, japokuwa dhulma inakatazwa katika zama zote, katika muda wote dhulma ni jambo ambalo linakatazwa. Wala hadha akthar ahlul ilmi, na tafsiri hii ndivyo walivyokwenda wanazuoni wengi. Wala hadha aktharu ahli ta'wili, na juu ya haya tafsiri kama hii ndivyo ilivyotolewa na watu wa tafsiri. Ai yani la tadhlimu fil arba'ati ashhuril hurum anfusakum, msidhulumu katika miezi hii mitukufu minne, msidhulumu nafsi zenu. Ukifanya dhambi miezi hiyo mitukufu, dhambi inazidi na kuwa kubwa zaidi. Waruya an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah amridhie na babake, kala amesema katika tafsiri, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo 12, ai fi 12, katika miezi hiyo 12 msidhulumu nafsi zenu. Lakini wengi katika tafsiri wakenda fihinna, katika miezi hiyo minne mitukufu msidhulumu nafsi zenu. Wakala Sheikh Abdurrahman As-Saadi, amesema Sheikh Abdurrahman Saadi, fala tadhlimu fihinna, msidhulumu katika miezi hiyo anfusakum, nafsi zenu. Sema yahtamilu, inawezekana anna dhamira, kwamba dhamiri fihinna yaudu ila 12 shahran, inarudi katika miezi 12. Msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo 12. Wa anna Allah ta'ala bayana, na kwamba Allah kabainisha annahu, ya kwamba yeye jaalaha maqadira lilibadi, kwamba hiyo miezi ni vipimo kwa ajili ya waja, lilibadi ntuamara bitaatihi, na kajalia miezi hiyo iamirishwe kwa kumtii yeye. Wayushkara Allah ta'ala ala minnatihi, na Allah kwamba ashukuriwe juu ya hisani yake, biha, katika miezi hiyo, wa taqyidhiha limasalih alibadi, na kwamba miezi hiyo Allah ameipangilia vizuri kwa ajili ya maslahi ya waja. Faltahdharu min dhulmi anfusikum fiha, kwa hivyo mtahadhari kudhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Wayahtamilu, na vile vile inawezekana maana yake ikawa anna dhamira yaudu ila arbaati alhurum, kwamba miezi hiyo dhamiri fihinna, kwamba yarudi katika miezi minne mitukufu. La tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne mitukufu ambayo Qaada, Dhulhijja na Muharram wa Rajab. Wa anna hadha nahyu lahum an dhulmi fiha, na kwamba jambo hili ni katazo kwa wao kuhusiana na kudhulumu katika miezi hiyo, hususan ma anna nabii sallallahu hususan ma nahyi an dhulmi kulla waqtin, hasa hasa pamoja na kwamba ni jambo lenye kukatazwa dhulma katika kila wakati. Kila wakati dhulma inakatazwa, lakini kihususia kukatazwa katika miezi hii mitukufu ni kuonyesha kwamba hapo pana ziada, ziada tahrimiha, kuna ziada juu ya uharamu katika miezi hiyo mitukufu, kwamba usidhulumu nafsi zenu katika miezi yote, lakini hasa katika miezi hii. Wa kaunu dhulmi fiha ashad min ghairiha, na kwamba dhulma, ukidhulumu katika miezi hiyo mitukufu, dhulma inakuwa ni kubwa zaidi kuliko miezi mingine. Hivyo ndio ikatiliwa mkazo kwamba watu usidhulumu nafsi zao wakafanya maasi katika miezi hiyo. Waitabayanu, na inabainika fadhlu hadha shahri aidha, bora wa mwezi huu vile vile, Biidhafatihi ila Allahi azza wa jalla, kwamba Allah kauegemeza mwezi huu kwamba ni wake. Fayuqalu, huwa unaitwa shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Yote si mwezi yake Allah, lakini mwezi huu akauita shahrullahi, mwezi wa Allah almuharram. Miezi yote ni shahru Ramadhana, shahru Shawwal, lakini huo akaita shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Wa hadhi idafa tashrifin wa tafdhili, ni idhafa, ni kuegemezwa kwa utukufu na ubora, kwamba ni kuegemezwa kwa utukufu na ubora. Kama vile kusema naqatallahi wa suqyaha, huyu ni ngamia wa Allah, mwacheni anywe, usimdhuru ngamia wa Allah. Kwa hivyo na huu ni shahrullahi almuharram, kuonyesha ubora na utukufu. Kafadhli baitillahi wa naqatallah, kama vile kamithli baitullahi wa naqatullah, kama vile kusema nyumba ya Allah, ngamia wa Allah. Kwa hivyo na mwezi mtukufu ambao ni Muharram, mwezi wa Allah, imeegemezwa hii kuonyesha kwamba ni mtukufu kuliko miezi mingine. Fi sahihaini, na katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, hadithi muttafaqun alayhi, min hadithi Abi Bakrata radhiallahu anhu, kutokana na hadithi ambaye imepokewa na Abu Bakrata, Allah amridhie. Kama tunavyosema mara zote, Abu Bakari ni mbali na Abu Bakrata ni mbali, eh? Huyu ni Abu Bakara na yule Abu Bakari khalifa, huyu ni Abu Bakrata, yule ambaye amesali siku moja nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya safu kule, akawa anasogea sogea kwenye sala. Mtume akamwambia usirejee tena kufanya hivyo, usirejee tena kufanya hivyo. Baada ya kumuuliza ni nani yule, akamwambia ni mimi ya Rasulullah. Akamwambia Allah kuzidishie pupa la kheri, lakini usirejee tena kwa nje ya safu kule, alafu ukasogea sogea kwenye safu, usirejee. Ndiye huyo Abu Bakar. Anna Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam khataba fi hijjatihi, alikhutubu katika hija yake, faqala, akasema inna zamana qad istadara ka hayatihi, hakika zama zimezunguka kama umbile lake, yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, tokea siku ambayo Allah kaumba mbingu na ardhi. Zama zimezunguka hivyo, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mpaka mwaka unamaliza, alafu unakuja mwingine, hivyo hivyo. Zama zimezunguka kama umbile lake Allah alivyoumba tokea siku ambazo Allah ameumba mbingu saba na ardhi. Asanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna minne ambayo ni mitukufu. Thalathatu mutawaliyat, miezi mitatu mutawaliyat imefatana. Dhulqaada ni Dhulqaada, wa Dhulhijja na Dhulhijja, wa Muharram na Muharram, ambao Waswahili wanasema fungo pili, fungo tatu, fungo nne, lakini fungo nne ndio mwezi wa kwanza, tufahamu eh? Ndio mwezi wa kwanza huo. Wa Rajabu Mudhar, na Rajab ambao kabila la Mudhar walikuwa wanautukuza. Wa Rajabun Mudhar, na Rajab ambao unaitwa Mudhar, bimaana kabila la Mudhar walikuwa wanautukuza na kuuona ni mwezi mtukufu vile vile, wao wakiuona hivyo, ambao huo Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, uko katikati ya Jumada na Shabani. Hapo katikati ya Jumada na Shabani ndio inakuja Rajab, ndio kuna Rajab. Kwa hivyo inakuja Rajab alafu Shaaban, kwa hivyo uko katikati baina Jumada wa Shaabani. Kwa hivyo Rajab nao ni mwezi mtukufu. Kwa hivyo mitatu ni mutawaliyat, fungo pili, fungo tatu, fungo nne, na Rajab ambao uko peke yake fardh. Kwa hivyo hapa tumeiona wazi wazi kwamba miezi minne mitukufu wenyewe Allah alioitaja katika Qur'ani kwamba ni hii iliyotajwa hapa katika hadithi. Qala al-Hafidh Ibn Kathiri, amesema al-Hafidh Ibn Kathiri rahimahullah fi tafsirihi, katika tafsiri yake, fa inma adafahu Kwa hakika Allah ameiegemeza, fa inna ma dhafahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuegemeza huo mwezi ila Mudhar, kwa Mudhar, mwezi wa Rajab kauegemeza kwa Mudhar, liyubayina sihata qawlihim, ili kae wazi wazi usahihi wa kauli yao fi Rajab, wanapoutaja mwezi wa Rajab, innahu shahru alladhi baina Jumada wa Shaaban, kwamba hiyo Rajab ni mwezi ambao uko katikati baina Jumada na Shaabani. La kama tadhunnuhu Rabia, si kama wanavyodhania kabila la Rabia. Min anna Rajab, kwamba mwezi wa Rajab al-Muharram ni mwezi mtukufu, huwa shahru alladhi baina Shaaban wa Shawwal. Wao wakidhani kwamba ni mwezi ambao uko baina ya Shaabani na Shawwali, wakidhani hivyo kwamba ni mwezi ambao uko baina Shaabani na Shawwali. Wa huwa Ramadhanu, na ni mwezi wa Ramadhani ndio uliopo baina ya Shaaban na Shawwali, ni mwezi wa Ramadhani. Wa huwa Ramadhanu al-yawm, ni mwezi wa Ramadhani katika siku ya leo. Kwa hivyo wao walikuwa wanabadilisha yale masiku yale ili mwezi mtukufu wahalalishe kupigana vita. Ule mwezi mtukufu wawe sio wameambiwa mwezi mtukufu wasipigane vita. Kwa hivyo wao walikuwa wanabadilisha masiku ili miezi ile mitukufu wapigane vita wao. Kwa hivyo hapa ndio tukaambiwa sio ule ambao wanadhania Rabia, kabila la Rabia, kwamba mwezi wa Rajab ambao ni Muharram ni mwezi mtukufu, wa shahru alladhi baina Shaaban wa Shawwal, ule mwezi ambao uko katikati ya Shaabani na Shawwali, wa huwa Ramadhanu al-yawm, ambao leo inakuwa ni mwezi wa Ramadhani. Fabayana sallama, Mtume sallama akaja kabainisha annahu Rajabu Mudhar, ni Rajabu ule Mudhar walikuwa wanautukuza, ndio huo ambao ndio mtukufu mbele ya Allah. Rajabu ambao ni Mudhar, Mudhar walikuwa wanautukuza Rajabu hiyo ambao ni Rajabu ile ambayo baina Jumada wa Shaaban. La Rajabu Rabia, sio Rajabu ya Rabia ambayo kwamba wao inasimama mwezi wa Ramadhani, sababu mwezi wa Ramadhani vita vinaruhusiwa. Ndio maana yake vita vya Badri vimepigana wapi? Mwezi gani? Ramadhani. Fathu Maka imepigana Ramadhani. Na vita gani vingine? Hafrul Handak, vita vya Khandak, vita vya Khandak vimepigana mwanzo wa kuchimbiwa na kuchimbwa shimo na kujitayarisha ilikuwa Ramadhani, alafu vikapigana Shawwal. Wa inma kanat al-ashhuru al-huruma, kwa hakika hii imekuwa ni miezi mitukufu arbaa, kwamba ni miezi minne, thalathatu sard, miezi mitatu mfululizo imefuatana, wa wahidun fard, na mmoja uko peke yake. Mitatu ni hiyo tulioitaja, Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, na mmoja peke yake ni Rajab. Liajli adai, imewekwa hivi kwa ajili ya kutekeleza manasiki alhaji, ibada ya hija, wal umra na umra. Fahurima qabla ashhuri alhaji shahran, kwa hivyo ukawekwa kabla ya miezi ya hija, ukawekwa kwa mwezi mtukufu kabla ya hija, ukawekwa mwezi mmoja kabla ya miezi ya hija mtukufu ukawekwa mmoja nyuma. Wa huwa Dhulqaada, ambao ni mwezi wa Dhulqaada, ukawekwa mtukufu Dhulqaada, alafu Dhulhijja kwamba watu wanaenda hija, kabla yake ukaitwa Dhulqaada. Kwa nini? Kwa sababu ni matayarisho kwenda huko katika hija. Liannahum yaquduna fihi anil qital, kwa sababu walikuwa hawapigani mwezi huo, wakae wasipigane vita. Sababu gani? Kwa sababu ya matayarisho ya kwenda katika hija. Wa hurima shahru Dhulhijja, na vile vile shahru Dhulhijja, mwezi wa hija ambao ni mfungo tatu, ukafanywa vile vile kwamba ni mwezi mtukufu. Liannahum yuqiuna fihi alhajj Wayashtaghiluna biadai almanasiki, wanakaa kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija na wanajishughulisha kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo na matendo ya hija. Wa hurrima ba'dahu shahran, na baada ya huo mwezi wa hija wa kuhiji ukafanywa mwezi mmoja baada ya wahija, kwamba ukawekwa shahran akhar, mwezi mwingine kwamba ni mtukufu, ambao ndio wote unaosema mfungo 4. Baada ya mfungo 3 unafuatia mfungo 4, ambao ndio mwezi wa mwanzo wa tarehe ya Kiislamu, ambao ndio huu mwezi tulionao Muharram. Ukawekwa mwezi mwingine wa huwa al-Muharram, ambao ni mwezi wa Muharram, umewekwa ili iwe nini? Liyarji'u fihi ila aqsa biladihim aminina, ili wapate kurudi mpaka wale wa mwisho katika miji yao warudi hali ya kuwa kwa amani, hakuna aliyeathirika na chochote, hakuna aliyepata maafa na hakuna aliyeguswa, sababu ni mwezi mitukufu. Kwa hivyo ikawekwa wa mwanzo ikawa ni matayarisho ya kwenda hija, ikawa wa pili ambao ni Dhulqaada, wa pili ikawa watu wanajitayarisha zaidi na ikawa wanafanya maandalizi kwa ajili ya ibada yao ya hija. Alafu wakimaliza ikawa umewekwa tena mwezi mtukufu kwa ajili watu wapate kurudi majumbani kwao salama, asiguswe na mtu yoyote na adui yoyote. Liyarji'u fihi ila aqsa biladihim aminina, ili wapate kurejea katika mwezi huo mpaka katika miji yao ya mbali, warejee hali ya kuwa wako salama na amani. Wa hurrima Rajab, na Rajab ukafanywa kwamba ni mwezi mtukufu, fi wasati alhauli, ambao uko katikati ya mwaka, liajili ziyarati albaiti, kwa ajili ya kwenda kuzuru Alkaaba, wala itimadi bihi liman yaqdumu ilayhi min aqsa jazirati alarabi fayazuruhu thumma yaudu ila watanihi fihi amina. Imejaliwa mwezi huo wa Rajab uko katikati ya mwaka, liajili ziyarati albaiti, kwa ajili ya kuzuru nyumba tukufu ya Alkaaba, wala itimadi bihi, na kutegemea katika nyumba hiyo. Waman dakhalahu kana amina, sio Allah anasema atakaingia atakuwa ni mwenye amani. Kwa hivyo kutegemea katika nyumba hiyo, liman yakdumu ilaihi, kwa yule ambaye atakwenda katika nyumba hiyo, min aqsa jaziratil arabi, ambaye katoka mwisho wa jaziratul arabi, basi apate kwenda na kuingia, fayazuruhu, apate kuzuru nyumba hiyo, thumma yaudu ila watanihi, baada ya ziara, bila shaka ziara ya umra, hendi ziara kama kutalii tu, anaenda ziara ya umra kufanya ibada. Thumma yaudu ila watanihi, kisha arudi katika nchi yake, fihi amina, akawa mji wake amerudi ikiwa ni mwenye amani kabisa, hajaguswa na chochote. Soma tafsiri ya Ibn Kathir utayaona yote hayo, ameeleza kwa urefu Ibn Kathir. Hivyo tumesoma hii risala kwa sababu ndani yake mna fadhila tukufu ya mwezi huu mtukufu, na hasa hasa fadhila ya funga ya mwezi huu. Afdalu siyami baada Ramadhan siyami shahri llahi almuharram, bora ya funga baada ya Ramadhani basi ni mwezi wa Allah, funga ya mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Huu mwezi huu ukifunga, funga yake na fadhila kubwa sana, hasa hasa siku ya 9 na ya 10, hasa hasa mwezi 9 na mwezi 10 na fadhila kubwa sana. Mwezi wa 9, yani mwezi 9 na mwezi 10 fadhila zake ni kubwa zaidi. Kwa hivyo ndio tukasoma risala hii ili tupate kujua fadhila ya mwezi huu mtukufu. Inshallah tafika hapa.